Ukionacho na kitokea macho, kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu ponja msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika, manake sasa ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo nawajibika kujihusia nafsi yangu mwanzo kwa jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika khutba zilizopita nyuma tumekuwa tukizungumzia falsafa iliyomo ndani ya ibada ya hija katika matendo yake, na tumezungumzia falsafa hii kutokana na kauli za matusi ambazo huzitumia wasiokuwa Waislamu kujaribu kurusha mchanga ndani ya chombo ambacho Mwenyezi Mungu amekataa kwamba hakiwezi kuchafuliwa, hakiwezi kuzimwa. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, Mwenyezi Mungu amekataa mwenyewe, halifanyiki lolote la kuvuruga dini hii isipokuwa Mwenyezi Mungu ataitimiza tu dini yake, nuru yake, walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun, hata kama wamechukia namna gani makafiri, hata kama wamechukia namna gani washirikina. Katika matusi haya yamekuja maneno baada ya mwandishi mmoja kuchora katika baadhi ya magazeti picha ya jiwe jeusi au kwa jina jingine Hajar al-Aswad iliyoko katika Al-Kaaba. Baada ya kuchora picha hii, chini yake akaandika hadhihi wathaniyatun, hili ndilo salamu pekee Allati tarakaha Muhammad, ambalo ameliwacha Muhammad kwa makusudi, hakuweza kuliondosha hili, bila shaka yeye mwenyewe limemkosha, linamfurahisha. Kwa hivyo hakuweza kuvuruga hii, hakuweza kuondosha hii. Kwa hivyo yeye na umati wake bado wanaendelea kuabudia masanamu. Ndiyo maana akatakiwa muumini yeye mwenyewe kwanza atambue kila ibada anayoitenda, kwenye kila tendo analolifanya ajue tafsiri yake, kwa nini ninafanya hivi. Asiwe anafanya tu kwa sababu ndivyo ilivyoamrishwa, wala asiwe anafanya tu kwa sababu ndio nimewaona waumini wengi wanafanya hivi, ikawa na yeye yumo kundini tu. Hata ikafika wakati ambapo mtu anajaribu kumvunjia imani yake, kumtukania dini yake kwa kumwambia kwamba hii kufanya hivi maana yake nini, hivi itakuwa ni hivi hivi hivi, ikawa hana jawabu ya kujibu na anabaki anavunjika moyo, anaona kama kweli hapa napoteza wakati wangu bure mimi. Basi tukazungumza kwanza kabisa kabla ya Hajar al-Aswad, tukazungumza falsafa nzima ya ibada ya hija, tokea mtu anapoondosha nguo zake zilizoshonwa, nguo zake zenye kupendeza, nguo zake zenye thamani, nguo zake zenye fahari zake, anaziondosha, anavaa shuka mbili mwanamme, shuka ya juu na shuka ya chini. Tukatoa kielelezo kwamba pale maana yake anasomeshwa mtu au anakumbushwa mtu, hali yako binadamu hivi ndivyo ilivyo. Wewe ulipozaliwa walipokezana watu ukiwa huna nguo, uko uchi kabisa, na ukazongoreshwa vitambara kwanza kwa ajili ya muda, baadaye watu watakupa nguo, lakini kwanza umezongoreshwa vitambara tu. Na hivi hivi ndivyo inavyokuwa katika siku yako ya kuhama dunia hii, unazongoreshwa matambara tena vile vile mara ya pili. Basi shuka mbili zile ni kielelezo rasmi kwamba wewe hali yako ndiyo hii. Ukishatoka hapa tena ujue namna ya kuishi, hazijulikani siku ngapi utazitumia duniani baadaye. Baada ya hapo tukaja katika takbili alhajari alaswadi, kulibusu jiwe hili jeusi ambalo limeambiwa kwamba ni sanamu lililobakia, ambalo kalibakisha Muhammadi kwa makusudi, kwa ajili ya yeye kujifurahisha na ibada hiyo na umati wake. Kwa hivyo bado Waislamu wanaabudia masanamu. Nini wanasema kwa kataza watu kuabudia masanamu? Wao wenyewe wanaabudia masanamu bado. Aljawabu, alhajju fihi hajarani, ibada ya hija ndani yake kuna mawe mawili kwa hakika, lakini mawe mawili haya Waislamu huwa hawayaabudu. Akitokezea Muislamu mwenyewe akafahamu sivyo, akaanza kutenda matendo kwa ajili ya mawe yale, kama anaonesha kama anaabudu, kosa hilo lake yeye. Uislamu uko pale pale, imeweka mawe mawili yale kama Mwenyezi Mungu alivyoweka mambo mengi, ikawa ndiyo katika alama za kutukuzwa yeye. Min sha'airillahi, ni katika alama za kumfanyia Mwenyezi Mungu matukufu. Alama ziko nyingi sana, na mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema waman yu'azzim sha'airallahi, na mwenye kutukuza mahala au alama ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa ajili ya kutukuzwa yeye, kwa hakika fa innaha min taqwal qulub, huko itakuwa ni katika kucha Mungu kwa ndani ya moyo. Huo ndo ucha Mungu ulio ndani ya moyo. Anamcha Mwenyezi Mungu mtu ndani ya moyo wake anapotukuza kitu ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, sio kwamba kinaabudiwa kitu kile. Alhajju fihi hajarani, hajarun yuqabbalu, kuna jiwe ambalo linabusiwa, na kubusu ni ishara ya kupenda. Anapotumia mtu kubusu kwa midomo yake miwili, kama anambusu mwanawe, anambusu mama yake, anambusu baba yake, ni ishara ya mapenzi ndani ya moyo wake. Asingefanya vile isipokuwa anapenda sana. Basi kwa hivyo unapolibusu Hajaril Aswadi unapenda dini ya Mwenyezi Mungu, unapenda matukufu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni alama mojawapo iliyowekwa kwa ajili ya kumaadhimisha Mwenyezi Mungu. Wa hajarun, na jiwe jingine, yurjamu, linarujumiwa, linapopolewa, linarembewa mawe. Amma alhajaru alladhi yuqabbalu, Ama jiwe ambalo linabusiwa, fahuwa alhajaru, nalo ni jiwe almawjudu fil baiti alharami, lenye kupatikana katika nyumba tukufu. Nuqabbiluhu, tunalibusu jiwe hili. Limadha, kwa nini? Linusajila asmaana, ili tupate kusajili, ili tupate kuandika majina yetu, fi sijili tashrifati, katika kumbukumbu yenye kuhifadhi majina ya watu, fi kasri malikil mulki, katika nyumba ya mfalme wa wafalme, wa malikil muluk, na aliyemiliki falme zote. Innaka, hakika wewe Muislamu, indama tadkhulu hadha albaita, wakati unapoingia nyumba hii, fa innama tadkhulu, hakika unaingia baitallahi, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba za kidunia tu. Unapoingia pahala kama wewe ni mgeni, wanakuwekea buku maalum, buku la wageni. Unaambiwa pale andika jina lako, tarehe yako, saini yako, pengine address yako, wadhifa wako, wewe ni nani, unafanya kazi wapi. Na watu wanapata kumbukumbu kwamba katika jengo hili amepita hapa mtu fulani tarehe kadhaa kadhaa, mwaka kadhaa kadhaa. Wanafurahi wenyewe kwamba wamepitiwa na mgeni huyo. Wa alaika an tusajila, basi unapofika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hii ni wajibu juu yako kusajili ismaka, jina lako, fi a'dhami sijili tashrifati, katika lile daftari lililokuwa kubwa zaidi, tukufu zaidi la kuhifadhi majina ya watu. Wa hal hunaka a'dhamu min hadha almakani, na kama utaulizwa, je, pako pahala pengine duniani patukufu zaidi kuliko pahala hapa? Hal hunaka atyabu min hadha almakani, je, pako pahala pazuri zaidi katika dunia hii kuliko hapa? Aljawabu ni kwamba hapana. Amepachagua mwenyewe Mwenyezi Mungu pahala pale kupafanya kuwa ni patukufu na amepafanya kuwa ni pazuri, si kama pana mandhari kama zilivyo mandhari nyingine duniani, la, amechagua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoingia pale kwanza unasajili jina lako. Na kwa nini usajili? Naam, kwa sababu hajarul aswadu qit'atun min al-ardi, jiwe jeusi ni kipande cha ardhi. Kipande cha ardhi hii tunayoikanyaga halina uhusiano wowote na Mwenyezi Mungu, kwamba labda jiwe lile ukilikamata umekamata sehemu ya Mwenyezi Mungu, labda ukilibusu umebusu sehemu ya Mwenyezi Mungu. La hasha. Na ndiyo maana Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akatamka maneno mbele ya kadamu nasi, inni a'lamu annaka hajarun, mimi ninajua kwamba wewe ni jiwe tu, la tanfa'u wala tadhurru, wewe hunufaishi wala hudhuru, walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yuqabbiluka ma qabbaltuka, na laita kama mimi sikumuona mtume akikubusu wewe nisingekubusu, kwa sababu wewe ni jiwe tu, hunufaishi hudhuru. Lakini madhali mtume kafanya hivi, itabidi nifate uongozi wa mtume. Qit'atun min al-ardhi, na ardhi, nini hukumu ya ardhi kwa wale ambao wamekaa juu yake na wakafanya amal juu ya ardhi nzuri au mbaya? Yakulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha, pale itakapotikiswa ardhi ule mtikiso wake mkubwa mno. Wa akhrajatil ardu, na ikatoa ardhi athqalaha, mizigo yake mingi iliyobeba. Ardhi imebeba mizigo mingi. Ardhi imezuia majabali, ardhi imezuia bahari, ardhi imezuia petroli, ardhi juu yake kuna binadamu walio hai na waliokufa wamewekwa mle. Alam naj'alil ardha kifata ahyaa wa amwata. Je, utakataa? Utabisha? Hatukuifanya ardhi ni chombo cha ajabu, kimehifadhi kuanzia walio hai mpaka waliokufa vile vile, na chombo kinazunguka kwa kasi kubwa mno, walio hai wako juu yake, maiti zao ziko ndani yake. Ardhi wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa ardhi mizigo yake. Waqala al-insanu, na akasema wakati wa mwanadamu, malaha, ina nini ardhi leo? Mbona mambo yamekuwa hivi? Walioko ndani ya majumba wanataka kukimbia watoke nje, na walioko nje wanataka kurejea ndani, hamkaliki nje wala ndani. Ardhi imekuwa imetikiswa mtikiso mkubwa. Yauma idhin, siku hiyo, Ardhi hiyo tuhadithu, itasimulia, itataja, itazungumza akhbaraha, habari zake ambazo zimefanywa juu yake ardhi. Na kwa nini isimulie? Na kwa nini izungumze? Ina uwezo gani? Bi anna rabbaka, kwa sababu Mola wako aliye mlezi wako, au halaha, ameifunulia ardhi amri, sema ardhi kimefanywa nini na nini wewe juu yako. Hapo tena ardhi imeambiwa nini? Tasema ardhi kwamba katika eneo hili la msikiti katika siku ya Ijumaa fulani akikaa pahala kadha, fulani pahala kadha, na kwa hakika humu vipaji vimewekwa vya kusujudia kwa ajili ya Allah. Hichi ni kipaji cha fulani, kipaji cha fulani. Na kwa upande wa pili ardhi itasema katika chumba hichi aliingia fulani na binti wa fulani, wakafanya kitendo kadha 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 kadha, hali ya kuwa si halali yake huyo, hali ya kuwa ni haramu kwake kumfanya huyo, wametenda kadha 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 kadha. Na mwenyewe mtu yuko kizimbani, ardhi inasema wakati wa mtu yuko kizimbani kwenye kitundu, anaambiwa je, unakataa? Akikataa, ardhi, hebu tuonyeshe kidogo mambo yalikuwa vipi, kwani tokea mwanzo wanaingia, kwani mambo yalikuwa vipi? Ile picha yenyewe ilikuwa vipi? Tupe screen maalum. Bi anna rabbaka awha laha. Sasa ilivyokuwa Hajar al-Aswad qit'atun min al-ardhi, ni kipande cha ardhi, nalo vile vile tuhadithu akhbaraha, Hajar al-Aswad itazungumza mambo yake kwa kila aliyopata nafasi ya kuweka midomo yake kwenye Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad tutoa jawabu, wala usistaajabu kuyasikia hayo. Na yule ambaye hakuweza kwa pirika iliyoko pale, kwa msongamano ulioko pale, hakuthubutu kuweka midomo, kaona nitakufa, akaweka mkono angalau mara moja, akishakawahi, basi vile vile Hajar al-Aswad itataja habari zake. Na kwa yule ambaye mnyonge mnyonge, kaona do hapaingiliki, siwezi kufika hata kuweka mkono, kakaa mbali kabisa, ananyosha mkono wake, Allahu Akbar, anabusu mkono wake tayari. Na vile vile Hajar al-Aswad itasimulia habari yake. Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia amri iseme na itasema. Tukasema katika darasa ya nyuma, usistaajabu kusikia kipande cha jiwe hicho kutoa habari za mamilioni ya watu katika kila mwaka, kila siku, kila wakati. Maana hapo pahala ni mustahili kwamba imepita nukta moja, hakuna hata ndudu ya mtu anayebusu Hajar al-Aswad au anayeashiria au anayekamata au anayetufu nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mustahili. Ni kitu ambacho hakiwezi kutokezea Al-Kaaba, si usiku si mchana, wakati wowote utapohisi kwamba labda nivizie usiku wa manane, watu watapungua pungua, pengine katika siku za hija au katika mwezi wa Ramadhani, huo usiku wa manane ndo watu wote wanavizia hapo kupata upepo kidogo, maana jua kali hawapawezi, wanavizia midnight, usiku wa manane pamezizima, hakuna pa kuweka mguu chini. Usije ukastaajabu kusikia kipande cha ardhi, kipande cha jiwe hicho kutoa majina ya watu wote, kwani leo tunashuhudia binadamu Mwenyezi Mungu amempa ujuzi, kijipande cha ukanda kidogo kinatoa habari ambazo kazungumza mtu, ukanda mwepesi kabisa laini, ukiufanya hivyo chakatika. Umezuia maneno ya mtu, maneno ya mtu akisema hupati tabu kujua sauti yake sawa sawa ndiyo yeye. Wachilia mbali ukanda wa audio, bali ukanda wa video unakuonyesha screen mambo yalivyofanyika, vipi mtu kasimama alivyokuwa kihutubu, vipi mechi ya football ilivyochezwa, magoli yameingia vipi, watizamaji walifanya nini, aliyerusha jiwe, aliyepigana anaonyeshwa na film inagandishwa, unamuona yule pale wazi wazi. Sikwambii tena, hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, hayo ni mambo ya kiungu. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya kugusa au kubusu Hajar al-Aswad, sio kama watu wanaliabudu, sio sanamu lile, bali qit'atun min al-ardhi, unasajili jina lako pale. Waelimisheni wasiofahamu haya matendo ya ibada. Mwenyezi Mungu hakuliweka tendo lolote isipokuwa kuna maana yake ndani yake, iko maana kamili. Amma al-hajaru alladhi yurjamu, ama jiwe ambalo hurembewa. Sasa tumesema kwamba ibada ya hija kuna mawe mawili hutumika, jiwe moja linabusiwa Hajar Aswad na la pili hurembewa. Amma alhajaru alladhi yurjamu, ama jiwe ambalo hurembewa, fa innahu mawjudun, hili lipo linapatikana fi makanin, katika mahala aradha fihi iblisu, Alijitokeza nafasi hiyo Iblis allainu, aliyelaaniwa, lilkhalili Ibrahim, kajitokeza kwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu alayhi salamu, indama arada an yadhbaha Ismaila, wakati alipotaka Nabii Ibrahim kumchinja mwanawe Ismail, mwanawe wa mwanzo, mwanawe aliyempata utu uzimani kabla ya kupata mtoto yoyote. Fikiria mwenyewe mapenzi ya mtoto huyo yatakuwaje kwa baba mtu anaofikia umri wa miaka zaidi ya 90. Ndiyo mwanawe kwa wakati alwahid, mmoja pekee, ndiyo kwanza anafungua mlango baada ya kusha kuonekana kwamba alama za kuweza yeye kupata mtoto hazipo tena katika mwili wake. Mtu mzima sana, mifupa imechakaa, taabani hapo alipo. Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto huyo. Sasa katika kupimwa Nabii Ibrahim, imani yake ikoje baada ya kumpata mtoto mwanamume katika umri huo? Je, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kidogo itakuwa imepungua na yamehama kwa mwanawe, au Mwenyezi Mungu anakuwa bora zaidi kuliko mwanawe? Basi katika kujaribiwa Nabii Ibrahim akaambiwa amchinje mwanawe. Kwa hakika hili jambo lilikuwa gumu, hili jambo lilikuwa zito, mtihani huu ulikuwa mkubwa mno, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atoe shahada maalum kwa Nabii Ibrahim pale aliposema wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin. Nakumbuka alipojaribu kumjaribu Nabii Ibrahim Mola wake kwa maneno mengi mazito mazito, magumu magumu, fa atammahunna, yeye Nabii Ibrahim akayatekeleza akayatimiza. Kwa hakika alifaulu maneno yote, alifaulu katika mtihani wote, katekeleza amri zote. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Hapo ndipo akapewa shahada Nabii Ibrahim, akamwambia Mola wake, mimi ninakufanya wewe kwa ajili ya watu wote ni kiongozi, wewe ni kiongozi, wewe umefaulu, wewe umepasi. Kwa hivyo amri hii ya kumchinja mwanawe ilibidi pale Ibilisi atokeze aone, hapa kwa hakika kama ataiweza amri hii huyu, basi mimi nimekwisha, na kila mfuasi wa Ibrahim sitoweza mimi kumuingia. Hapa ndiyo final, hapa ndo pahala pangu, hapa ndo nijaribu bahati yangu, hapa ndo kama nitaweza kumwangamiza huyu, basi nitaangamiza wafuasi wote wanaokuja nyuma. Waqala Iblisu, na akasema huyo Iblis lilkhalil, kumwambia kipenzi cha Mwenyezi Mungu Ibrahim, akamwambia innal ladhi ra'aitahu fil manami. Ibrahim namna gani? Ibrahim huna akili, mtu mzima hapo ulipo, watu wazima misali yako wewe, haiwezekani kuonekana kwamba wanafanya mambo ya kilevilevi. Hayo unayofanya mambo ya kilevi, mtu kalewa tu, wewe kwani mlevi? Innal ladhi ra'aitahu fil manami, hakika kile ulichokiona usingizini mwako, ya amuruka, ni kitu ambacho kinakuamrisha wewe, bidhabhi ibnika, kumchinja mwanao. Ibrahim huachi. Laisa wahyan, mimi nakwambia kwamba ulichokiona usingizini sio wahi, sio amri kabisa. Laisa wahyan min Allah, huo si wahi, sio ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Innama hiya ru'ya shaitaniya, hiyo bwana ni ru'ya, maono ya kishetani. Shetani amekutembelea, anataka kufisidie we kitoto cha kwanza hicho katika umri huo. Utakwenda kusema nini mbele ya Mola wako? We umchinje, umkatili hivi hivi na mpiga kisu? Kwa hakika hiyo ni ru'ya shaitania. Nabii Ibrahim anaelewa, kwa yeye ni mtume, chochote akikiona usingizini ni amri, ni wahi. Ru'ya inapokwenda kwa mitume kwao inakuwa ni amri, kwa sababu mitume wote hazilali nyoyo zao, ni macho tu ndio yanayofumba, lakini nyoyo zinakuwa ziko wazi. Kikija kitu usingizini ni wahi anapewa. Na ndiyo maana akatumia lugha hiyo kumwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka, kwa sababu kwake yeye Ibrahim ni wahi, na kamsomesha mwanawe kwamba ndoto ya mitume ni wahi, na mtoto mtu akajibu vile vile, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Baba, kama umeona hivyo usingizini, basi fanya lile ambalo umeamrishwa, nami utanikuta miongoni mwa wenye kusubiri. Basi Nabii Ibrahim alijibu tashwishi hii ya Ibilisi kwa kumwambia aliposema ya kwamba laisa wahyan min Allah innama hiya ru'ya shaytaniya faramahu, pale pale Ibrahim akaanza kumrembea, Anamfukuza. Faramahu alkhalilu bisab'i hasayatin, alimfukuza akamrembea kwa vijiwe saba, fi hadha almakan, katika nafasi hii kwenye majamarati. Na ndiyo maana Waislamu mpaka leo wanakwenda wakirembea, hawafanyi mchezo pale, hawakutoka masafa marefu, wakatumia nauli nyingi, wakatumia masurufu mengi, wakaacha biashara zao, wakaacha mambo yao kwenda pale, wakaonekana kwamba wanacheza au labda ndio wanafanya ibada kuliabudia jiwe la bali ile ni alama mojawapo miongoni mwa alama ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wanafanya mambo ambayo yana maana kubwa kwa wao, yana faida kubwa kwa wao. Faramahu bisabi hasayatin fanahnu narjumu, basi na sisi mpaka leo ndiyo maana tunarembea hadha almakan, pahala hapa, lianna fihi wasilatu idahin, kwa sababu hapa pana wasila wa idahin ulio wazi wazi kabisa wa machinjo, lirajmi iblis, kwa kumrembea Iblis, wa mutaradatu shari, na ukirembea ukipata vijiwe saba kwenye jamratul akaba, ina maana mutaradatu shari, umeweza kuzifukuza shari zote upande wako, fi kulli makanin, katika kila nafasi. Na jiwe kama utalirembea umelikosa, hakikisha unalo reserve nyingine mkononi, kwa sababu hukuifukuza shari upande wako. Hakikisha kwamba umegonga, na ukiweza kuwa marksman ukagonga vijiwe saba, basi umezifukuza shari zile za upande wako unazozijua na usizozijua. Pale unarembea ushawishi wa shetani kabisa. Isije kampitikia mtu kwamba yaliyobaki yale mambo ya kurembea vijiwe ni mambo ya upuuzi, labda ni mambo ya mchezo, labda hija yote imekwisha, akaona sasa hivi hapa ndiyo ruksa imetolewa. Lakini ruksa imetolewa kwa yule ambaye ana dharura, kwa yule ambaye anazo sababu za kuondoka pale. Fi yaumaini faman taajjala fi yaumaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi. Lakini hayo yote liman ittaqa, kaondoka kwa sababu ana kitu cha kumcha Mwenyezi Mungu, sio kadharau. Kudharau ni mtu kujifisidia mambo. Shari hakuweza kuifukuza pale, kugonga vijiwe pale ni kufukuza shari, na ni vijiwe vinavyogongwa pale kama vijiwe vya maharagwe ukubwa wake, kama vijiwe vya njugu nyasa ukubwa wake ni namna ile. Sio jiwe kama ngumi, wala sio kurembea mwamvuli, wala sio kuvuta mtu kiatu chake akakivua cha buti akakipiga katika jiwe. Sio hiyo habari yenyewe. Wala haitakiwi mtu kurusha mawe akiwa mbali akatumia long range, ataumiza watu, vijiwe vitamwangukia mtu, vitampasua mtu, utasababisha mauaji, utamtia mtu kilema, na kwa hivyo hija yako unaifisidi. Ungojee zamu yako ifike, nenda polepole mpaka ukaribie katika jamra. Hapo na hapo unapiga vijiwe saba, huku unaona kwamba hili jiwe langu hasa napiga ninapata. Hiyo ndiyo maana ya jamarati, kupiga. Sio mchezo watu wanacheza. Jiwe lile ni guzo tu, imewekwa ni alama ya kumuadhimisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufukuza shari, kama alivyofukuza Nabii Ibrahim kumfukuza wasiwasi na ushetani wa Iblis alipokuwa akimchezea aache amri. Amri ilikuwa nzito, amri ilikuwa ni ngumu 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 mno ya kumchinja mtu mwanawe, na pengine amri ile ingelikuwa kamchinja mwanawe Nabii Ibrahim, pengine kila muumini angetakiwa katika wanawe aliowazaa mchinje mmoja mwanawe wanaume, pengine ingelikuwa hivyo. Lakini wafadainahu bidhibhin adhim, tukafidia baada yake kwa kondoo aliyekuwa mtukufu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man ya'shu 'an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Wa innahum layasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Hatta idha ja'ana qala ya laita bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fabi'sal qarin. Wa lan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil 'adhabi mushtarikun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ninawajibika kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Taalau, sasa njooni tena kwa mara nyingine, ila tawafi bil baiti, kupata falsafa na darsa maalum katika jambo la kuzunguka kutufu nyumba ya Mwenyezi Mungu ya Kaaba. Limadha tawafu bil baiti, kwa nini kuzunguka nyumba? Anaweza mtu akaja akaona ni upuuzi, nini maana yake? Kijumba chenyewe kidogo, sio kama ni kasri ambalo linafika masafa gani na gani, nyumba ndogo tu, wasaa mdogo tu. Nini limadha tawafu bil baiti? Albaitu awalan, hiyo nyumba yenyewe kwanza ieleweke, ramzun, ni kituo, ni senta maalum litauhidi almuslimina, kwa ajili ya kuweka umoja na kupwekesha Mwenyezi Mungu amri yake kwa Waislamu, kwa ajili ya kuweka tauhidi almuslimina, upwekeshaji wa Mwenyezi Mungu kwa Waislamu. Ile ni alama, ile ni senta, kile ni kituo kinachowaambia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, wahdahu la sharika lahu. Ndiyo maana ikawa watu wote hawawezi kuifanya ibada hiyo mpaka waende pale. Alkullu, wote kabisa waumini, yatawajjahu, utaona wanaelekeza nyuso zao khamsa maratin, mara tano katika fardhi, fi mashariki al-ardhi, katika mashariki ya ulimwengu, wa magharibiha, na magharibi yake, ila hadhihi albuqati tayyiba, kuelekeza nyuso zao katika bonde hili takatifu, bonde hili zuri mno. Hawaruhusiwi kusali wakaelekea popote wapendapo, ikiwa hiyo Kaaba au kibla wamekijua upande gani. La, kama mtu ameshindwa kujua nafasi aliyonayo, yuko baharini, hana chochote cha kumtambulisha kujua kibla, amepotea kabisa, au yuko jangwani, yuko porini, ama hapo kwa hakika wajibu wa kuelekea kibla unaanguka, na popote atapoelekeza uso wake kwa hakika fathamma wajhullahi. Lakini amri hii ya sala ni lazim kwa watu wote, kwanza kuelekea kibla. Albaitu, nyumba yenyewe inayozungukwa, huwa alqaidatu alula, ndiyo nguzo ya mwanzo, ndiyo kaida ya mwanzo litauhidi almuslimina, iliyowekwa kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na Waislamu, fi salati, kwa ajili ya sala. Hadha huwa albait, hii ndiyo nyumba yenyewe. Albaitu, na hii nyumba sasa kwa nini ikazungukwa? Kashamsi, kama itapigwa tamthilia mfano wake, tunapiga mfano wa jua, na jua ni miongoni mwa solar system, sayari maalum zijulikanazo katika eneo la dunia, katika samaa dunia.
Na wataalamu wa sayari astronomy wanajua solar system inafanya kazi gani kwa ajili ya manufaa ya wale wakazi wa ardhini. Albaitu kashamsi, basi nyumba hii ni kama mfano wa jua. Jua ndo vipi? Markazu dairati, ni kituo cha mzunguko wa nyota nyingine, kituo ni jua. Wa hauluha, na pambizoni mwake jua, alkawakibu, kuna nyota nyingine atisa, ambazo tisa tatufu haulaha, zinazunguka pambizoni mwa jua nyota nyingine tisa mashuhuri kwa solar system, watu wa sayari wanazijua hizo. Na kazi gani muhimu zinafanya hizo kwa ajili ya kupatikana manufaa ardhini, wanajua watu wote waliosomea habari ya astronomy, mambo ya falaki. Wakadhalika nahnu, na vile vile sisi, idha dakhalna albaita, tunapoingia katika nyumba hii, natufu haula albaiti, inabidi tuzunguke pambizoni mwa nyumba hii, kama tatufu alkawakibu, kama zinavyozunguka nyota, fi aflakiha, katika gurudumu lake, wa hiya taabudu alwahida dayani, nyota hizo mzunguko huo zinamwabudu yule aliye mmoja aliyemlipaji wa amali za waja wake, jalla jalaluhu, uliotukuka utukufu wake. La shamsu yambaghi laha, siyo jua lenye kufaa lenyewe, antudrika alqamara, kulifikia mwezi, wala lailu, wala siyo usiku, sabiqu nahari, wenye uwezo wenyewe wa kuutangulia mchana, na ilhali wa kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja katika vyombo hivyo vimo katika galaxy, vimo katika falak, yasbahuna, vinaelea kwa mpango maalum. Basi nyumba ile ni kama mfano wa jua, na sisi sasa tumekuwa kama ni kawakib. Tunapozunguka Alkaaba unajihisabu kama na wewe ni miongoni mwa kawakib. Sasa unakwenda kama zinavyo rotate solar system nyingine zile pambizoni mwa jua, kila kiumbe kinasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wa min ayatihi, kwani katika alama zake Mwenyezi Mungu, ashamsu al-lailu wan-naharu, ni usiku na mchana, washamsu na jua, wal-qamar na mwezi pia ni alama za kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ni mmoja peke yake. La tasjudu lishamsi, wewe usiokababaika kwa kule unajua kubwa mno, latoa mwangaza wenye kutisha, lenye faida kubwa mno katika ardhi, usilisujudie hilo. Wala lilqamari, wala usisujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, bali msujudieni Mwenyezi Mungu ambaye kaviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwakusudia kumwabudu. Fa in istakbaru, na kama binadamu na majini watafanya kibri, waache kumsujudia huyo, wasujudie anavyovitaka. Falladhina inda rabbika, basi wale walio mbele ya Mola wako viumbe kama malaika. Falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billaili wan-nahari wa hum la yasamun, wanamsabihi Mola wao usiku na mchana, na wala hawanyong'onyei wala hawachoki wala haiwafiki tabu yoyote kuona tushafanya miaka mingapi sasa hivi na iwe basi tupumzike. La, wa hum la yasamun, na wala hawanyong'onyei. Hiyo ndiyo maana ya kutufu nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba, kwani kila kitu kinatufu pembezoni mwa wenziwe, kila kitu, miti inayo tawafu yake, wanyama wana tawafu zao, Mwenyezi Mungu kawekea, sisi hatujui. Kullun kad alima salatahu wa tasbihahu, vyote viumbe vinatambua swala zao, tasbihi zao, lakini sisi walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamwezi kufahamu tasbihi zao. Kwa hivyo tunapotufu al-Kaaba, ibada ile ni kubwa mno. Pale unajilinganisha sawa sawa na malaika wanaozunguka katika arshi, unajilinganisha na sawa sawa na malaika wanaopita katika Baitul Maamur, sawa sawa na falak, sawa sawa na bahari, sawa sawa na upepo, sawa sawa na kila kiumbe. Pale ndiyo hasa umeipata nafasi ya kujilinganisha sawa sawa na viumbe vingine katika ibada ya mzunguko ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Pengine katika maisha yako hujapatapo kujilinganisha ukawa sawa sawa na viumbe vingine katika ibada maalum. Unafanya ibada lakini si sawa sawa, lakini ibada ile ni sawa sawa kwa viumbe vyote. Fa idha kanat alkawakibu, basi itapokuwa ni nyota, fi aliyaiha, katika ukubwa wake na katika kwenda juu kwake, wal malaikatu, na malaika, fi samawatiha, katika mbingu zake, tatufu, Ikiwa vyote hivi vinazunguka ibadatan lillahi, kwa ajili ya kuabudu Mwenyezi Mungu, fa nahnu juz'un min hadha alkauni, na sisi binadamu ni sehemu ya dunia hii, ni sehemu ya walimwengu hawa. Natufu aidan, twazunguka vile vile. Wa nahnu juz'un min makhluqati llahi, na sisi ni sehemu ya viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Tunafanya lile ambalo wanafanya viumbe vyote, twafanya lile ambalo wanafanya viumbe vyote. Akiona mtu ni mchezo ule, atakuja kuona hasara yake baadaye. Wa a'udu min hunaka ila huna wama adraka ma huna. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqulu fiha alhabibu almustafa: albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa yaqulu aidan: kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Falsafa ya mambo yaliyobaki insha Allah katika darasa nyingine, Mwenyezi Mungu akitupa taufik, Mwenyezi Mungu akitupa uzima, Mwenyezi Mungu akitubakishia uhai, basi kwa hivyo tutakuja kutoa falsafa nyingine zilizobaki vile vile. Kwa nini tawafu ikawa saba? Tushapata tawafu ni kitu gani na kwa nini ikawa hivyo? Sasa kwa nini ikawa mara saba? Inshallah baadaye tazungumzia hayo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا كربا إلا فرجت ولا عيبا إلا سترت ولا مظلوما إلا نصرت ولا ظالما إلا قهرت ولا مكسورا إلا جبرت ولا مريضا إلا شفيت ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددت ولا عاصيا إلا هديت ولا مريضا إلا شفيت ولا ميتا إلا رحمت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين وزدنا علما يا رب العالمين وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس، اللهم أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا. اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا. اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.